Yanga ilishampata afisa habari kabla yangu. Hiyo nikupe exclusive.
Mm.
Ilishampata afisa habari kabla yangu. Sijui alishindwa na nini.
Ile before, yani hii.
Before mimi sijatangazwa, Yanga ilishampata afisa habari na alikuwa ni mwanamke.
Ehe. Ah, okay.
Sitamtaja jina. Yupo kwenye industry yetu ya michezo na kila kitu. Na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wanamshauri kwa kuniuliza, huyo dada, vipi bwana nimepata hii nafasi na nini?
Yule dada inakuwaje?
Nafikiri alikuwa na hofu. Alikuwa na hofu na kuacha majukumu yake ya kawaida ya uandishi kuja kwenye majukumu sasa ya klabu kwa msemaji.
Kwenda, yeah.
Lakini tayari Yanga walishakuwa na mtu ambaye alishakuwa kwenye position hiyo. Nilikuwa najua, na kwa sababu naye alikuwa anashirikisha kwenye maoni, ushauri na kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa niko aware na mchakato mzima. Nini ikatokea sasa?
Mhm.
Siku moja alinifuata akaniambia, bwana, mimi naona I'm not ready.
Ah,
I'm not ready kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Kwa nini? Akaniambia nahisi tajiingiza kwenye pressure kubwa sana.
oh.
Nikamwambia okay. Na washa negotiate kila kitu mpaka bei, nikamwambia ni hela nzuri wanakupa na nini. Akaniambia no, nafikiri pressure ni kubwa sana. Nikamwambia sawa basi, inabidi wape taarifa ili wao waangalie another option ambazo zitakuwepo.
Mm.
Kabla hajaondoka akaniambia, lakini naamini kama sio mimi mtu sahihi kwa wakati huu ni wewe. Nikamwambia mimi tena? Yeye akaniambia naamini kabisa kama sio mimi mtu sahihi kwa wakati huu ni wewe.
Ni wewe
Mimi naamini wewe umeshakuwa tayari. Labda ukitoka wewe mimi ndo nitakuja. Naamini kuna mazingira unatakiwa ukayatengeneza, ukitoka wewe mimi ndo niingie. Nikamwambia mimi nafikiri pia siko tayari. Mimi nakusupport wewe.
unarushiana mpira.
Baadaye klabu ya Yanga ikaja ikatangaza mchakato sasa. Kama taasisi of course kwenye kuajiri ukatangazwa mchakato sasa. Mchakato ulipotangazwa ile siku ya kwanza, siku ya pili mimi sikuwa nimetuma maombi kabisa, na wala sikuwa nimefocus kabisa kwamba nataka kuwa msemaji wa klabu ya Yanga. Niliona kazi yangu ya uchambuzi, eneo langu linafanya vizuri, na nilikuwa naona naweza kudevelop kutokea pale nika grow kwenye career zaidi. Mimi kwenye uchambuzi sio kwa ubaya, sifa nzuri inakuwa zisemwe.
Mm. Kabla hujafa.
Nafikiri kwenye generation yetu sidhani kama kuna mchambuzi alifika au amefika kwenye level ambayo mimi nilifika. Mimi sasa hivi ukienda kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kakagua zile answers za vikao kwenye hotuba ya waziri mkuu, alishawahi kutumia reference ya maandiko yangu kwenye sehemu ya hotuba yake akiwa anaelezea jambo. Hiyo ni hatua kubwa sana.
Sana.
Sidhani kama kuna mchambuzi mwingine alishawahi kuandika kitu kama kina interest ya nchi. Yaani kikagusa interest ya nchi na nchi kakitumia kama mfano.
Nje yetu tena bungeni.
Bungeni kwenye hotuba ya waziri mkuu. Hotuba ya waziri mkuu maana yake ndio hotuba ya serikali, ndio direction ya serikali.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya vizuri na nikaona naweza kugrow zaidi kwenye uchambuzi, na nilishaanza kufanya vitu vyangu. Nilishaanzisha tuzo, najua mimi.
Mm.
Kabla ya hizi tuzo unazoona mimi nilishaanzisha tuzo za Player of the Month kwenye ile content yangu ya mambo 10.
Mm.
Mchezaji wa kwanza ambaye alishinda alikuwa Tepsi mwezi huo, tukampelekea. Viongozi wote walinigia ushirikiano. Viongozi wote, Azam, Yanga, Simba, timu zote niliwafuata, nikawaelezea na plani ya kuanzisha tuzo, nikawaelezea foundation ya Ballon d'Or ilipoanza, na mimi naweza nafikiria kufanya kitu kama hiki. Nikatengeneza panel ya watu ambao wanachagua, nikatengeneza mfumo wa watu kupiga kura na ukawa unaenda vizuri, na sponsors nikapata. Yaani sponsor ambao walikuwa wananilipa kufanya ile zoezi. Kwa mshindi nikawa naweza kumpa hela, nampa awards na nini. Wachezaji wakaipokea vizuri. Of course Mambo 10 ilikuwa ni content kubwa inayoheshimika. Kwa hiyo players nao wakaipokea vizuri kwamba bana, kwa mwezi huu kwenye idara hii mimi nimeshinda. Mchezaji wa pili kushinda nafikiri alikuwa mchezaji gani? Nishasahau. Mara mbili nitoe hizo tuzo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya tathmini zangu mwenyewe. Siku moja akanifuata sasa Ali Mayay, tukawa tunazungumza na Ali Mayay. Kaambia hivi, kwa mfano tulikuwa tunafanya uchambuzi, afu nikamuuliza hilo swali. Kwa mfano mtu akikwambia Ali Kamwe yuko tayari kuwa msemaji, wewe utakuwa na maoni gani? Akaniambia hiyo nilikuwa nataka nikwambie. Sasa hizi pale mimi sioni kama kuna mtu anafaa zaidi yako. Kweli eh? Tuma maombi.
Mimi alifanya nikatuma maombi Yanga ni Ali Mayay.
Alima moto ndo ukaanza.
Ndio alifanya nikatuma maombi ya kutuma kuomba kuwa msemaji wa club.
Yeah.
Kwa hiyo nikaandaa dokumenti zangu nikazituma. Nilipozituma tukaitwa kwenye interview. Nimeenda kwenye interview, maana yake nimeenda siku ya tatu. Kwa hiyo kuna watu washafanywa interview na nini. Kana mimi siku moja hiyo, siku ya pili ambayo nimetuma, niliitwa siku hiyo, simu sikupokea. Mtu alikuwa ananipigia simu sikupokea. Kwa hiyo naye kwenye interview akaniandikia pale kwamba huyu mtu apokee simu hatufai. Mmoja katika wale majaji. Hatufai huyu. Kwa siku ya tatu sasa tunaongea bwana, unataka interview utaweza kuwahi? Nikamwambia naweza kuwahi, lakini na program nataka nifanye hapa Azam na nini. Kumbe vile ninavyoonyesha commitment kwa kazi yangu ni miongoni pia mwa vitu ambavyo walikuwa wanavichukua hawa watu wanaofanya interview. Kwamba huyu jamaa tumemuita ni opportunity kubwa, lakini hawezi kuacha jukumu lake pale ambapo kuna nikamwambia nina mechi nimepangwa ya kuchambua hapa, kwa naomba nikimaliza mechi ni ya mchana, nita shift na mtu alafu nitakuja.
Okay.
Wakanikubalia. Kwa nikafanya, nikaenda kwenye interview, nikafanyiwa interview nzuri na alhamdulillah nikachaguliwa sasa mimi kuwa msemaji wa Yanga. Kwa hiyo watu ambacho hawakijui, Yanga kipindi hiki ilibidi iwe na msemaji ambaye nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu hii angekuwa mwanamke. Washaikuwa wasemaji wanawake, of course marehemu dada yetu Asha Mahaji alishatokea kuwa msemaji wa klabu ya Simba. Kwa nafikiri Yanga nimefuatilia kwenye historia, sikumbuki lini Yanga ilikuwa na msemaji mwanamke. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho mimi nimekaa, Yanga ilikuwa imeshakujiandaa na hiyo. Sema dada yule hakuwa tayari. Na tunaendelea kuomba kwa Mwenyezi Mungu rekodi hiyo isipotee au isikae muda mrefu. Pengine muda wangu ukifika wa kuondoka, basi awepo mtu mwingine. Kama sio yeye basi awepo mdada mwingine ambaye atakuwa yuko tayari. Ili tuonyeshe na sisi kama taasisi tunaweza kutoa sauti ya upande wa wanawake na ikawa sauti ya taasisi. Tunao staff wengi hapa wanawake, wengi tu hapa. HR wetu hapa, mtu wetu wa fedha ni mwanamke, COO wetu ni mwanamke, wako wengi. Lakini sasa kwenye usemaji ambao wanasema ndio image ya taasisi mbele, bado hatujafanikiwa kupata. Tulikaribia lakini hatujafanikiwa kama taasisi. Kwa hiyo inshallah naamini labda nikifika mwisho wa watu wangu tutakuja kumpata mtu.
Yeah, na tunaamini hivyo. Niambie, umeanza sasa maisha yako ya kuwa msemaji. Unaacha ofisi zako za Azam, ofisi ya Azam kipindi kile, unaanza sasa kazi na watu wa kipindi hicho Jangwani ilikuwa bado, ina maana kuenda kule Salamander.
Yeah.
Unaikumbuka mechi gani ya kwanza kwako kuwa msemaji?
Mechi ya kwanza ilitokea Pwani.